السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi watu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, rawa Muslimun fi sahihi أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بعث في أيام منى مناديا ينادي. Amepokea al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimpeleka mwenye kunadi katika siku ya watu ambao wamekusanyika Mina ili kwa ajili ya kunadia agizo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, la tasumu hadhihi al-ayyam fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikri llahi azza wa jal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema musifunge siku hizi kwa sababu ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah azza wa jalla. Akabainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masiku ambayo watu wapo Mina kuwa haitaruhusika kufunga katika njia ya kuharamisha jambo la funga, kuonesha utukufu wa siku hizi ambayo ni masiku ya ayamu tashriq, yani mwezi 11 na 12 na 13 wa Dhulhijja. Na amesimulia al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kulu waddakhiru watasaddaqu, kuleni yani na munywe na muweke hakiba, kadhalika na mutoe sadaka. Akagawa mafungu matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vichinjwa ambavyo vinavyochinjwa ndani ya masiku haya, fungu katika nafsi ya mtu na familia yake, na fungu ambalo litabakishwa katika sehemu ya hakiba Na nyingine litabakia kwa kupewa wenye kuhitajia. Ibadallah, fahamuni kwamba masiku haya tuliyokuwa nayo, yani ayyam at-tashriq, kuwa ni masiku ambayo yana fadhila zilizokuwa kubwa. Qala al-Imam Ibn Abi Jamra rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Abi Jamra rahimahullah, wa sirru kauni al-ibada fiha afdal min ghairiha, na siri ya kuwa ibada ambazo zinafanywa ndani ya masiku haya, masiku ambayo amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kwake ni bora kuliko masiku mengine. Anna al-ibadata fi awqati al-ghafla, kwamba ibada ambazo zinafanywa katika nyakati ambazo watu wameghafilika ndani yake, fadilatun ala ghairiha, ni zenye fadla kuliko masiku mengine. Wa ayamu tashriq, na ayyam at-tashriq ayamu ghafla, ni siku ambazo watu hughafilika. Fil ghalib, kwa kawaida mara nyingi watu huwa na mughafala. Kwa ajili hiyo ikawa kufanya ibada katika masiku haya ni jambo ambalo lililokuwa lina fadhila kuliko masiku mengineyo. Ibadallah, fahamuni kuwa bora ya matendo ambayo yanayofanywa katika masiku haya, kama vile ambavyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kuwa haya ni masiku ya kula na kunywa, masiku ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameyaweka kuwa ni neema kwa waumini, ili kwa ajili ya kuwaingizia furaha na nguvu katika viwiliwili vyao. Lakini wanadamu ama waumini wameamrishwa kula kile ambacho kilichokuwa cha halali, basi na kuendea kile ambacho cha haramu. Fakulu min at-tayyibat, basi kuleni katika vile vilivyokuwa vizuri. Mimma razaqakum Allah azza wa jal, katika vile ambavyo amekuruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala, vile vya halali na vilivyokuwa havina madhara katika viwiliwili, kuleni pasi na kufanya israfu wala kuchupa mipaka. Ibadallah, haya ni masiku ambayo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ndani yake ni masiku ya kulisha na kutoa sadaka. Fa ahsinu niyya, basi zifanyeni vizuri nia zenu katika jambo hilo, na fahamuni kuwa ibada hazina budi zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura, kwa hakika si vinginevyo kukulisheni kwenu ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukrani, bali tunafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nafahamuni katika jambo la kuwalisha watu na kutoa sadaka ni katika jambo ambalo ameliamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, jam'u an-nas lit-ta'ami fi al-eidain wa ayyam at-tashriq sunnah, kukusanyika watu ama kuwakusanya watu kwa ajili ya kupata chakula katika idi mbili na ayyam at-tashriq ni sunna ambayo ameisunisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, Musisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kula kwenu, na musisahau kumuhimidi Allah tabaraka wa ta'ala baada ya kumaliza kula kwenu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, ibadallah, tupo katika masiku ambayo yana fadla na masiku ambayo Allah azza wa jalla ameyafanya kuwa ni neema kwa waumini ili wapate kumwabudu Allah tabaraka wa taala wakiwa na nashat na wakiwa na uchangamfu katika ibada zao. Na katika hayo fahamuni, masiku haya ni masiku ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, namtajeni Allah tabaraka wa taala katika masiku ambayo ni machache. Qala al-Bukhari wa ghayruhu ayyamu at-tashriq, amesema al-Imam al-Bukhari na wengineo kuwa masiku machache ambayo Allah tabaraka wa taala amewahimiza waja kumtaja zaidi kuliko wanavyowataja wazee wao ni masiku haya ambayo tuliyokuwa nayo, ayyamu at-tashriq. Fakabbiruhu wahalliluhu, basi leteni takbira kwa wingi na muhimidi Allah tabaraka wa taala na muendelee ibada hizo mpaka pale itakapopita jioni ya siku ya 13. Ibadallah, katika yale ambayo yanapaswa kufanya ndani yake, ad-du'a, ni kuomba dua ndani ya masiku haya. Qala Ikrima rahimahullah, amesema Ikrima rahimahullah, kana yustahabbu an yuqal fi ayami tashriq, kwamba ilikuwa panapendekezwa kusemwa katika masiku haya ayamu tashriq, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kithirisheni kumwomba Allah tabaraka wa taala, nafahamuni kuwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye kujibu na kuitikia maombi ya mwenye kumuomba. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi, niombeni nami nitakujibuni, nami nitakutikieni maombi yenu. Ibadallah, shikamaneni na mwenendo wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya pasi na kuzembea wala kuchupa mipaka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ighfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.